Tumekosa mahali pa kwenda kwa sababu tunateseka. Hebu tusaidie, utusaidie Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusaidie Bondo. Wananchi wa Bondo wanakulilia, tunahitaji msaada wako. Mimi naitwa Elia Thomas Lissu.
Hawa ni wawakilishi wa wananchi zaidi ya kaya 2600 kutoka katika kitongoji cha Bondo, wilaya ya Kilindi, mkoani Tanga, wakilalamikia maeneo yao kuporwa na kuchomwa moto kwa maana ya makazi yao, na wao kuambiwa waondoke katika maeneo yao, huku wakiwa hajui waelekee wapi. Na sasa wamefika mkoani Dodoma kwa ajili ya kwenda kuonana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ili kuweza kutatua changamoto yao hiyo. Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Jambo TV.
Kwa majina naitwa Salim Ramadhani Kibwedo, ni mkazi wa wilaya ya Kilindi, mzaliwa. Nililia baada ya kukuta nyumba zaidi ya 500 zimepigwa moto pamoja na shule imevunjwa. Kwa bahati nzuri vielelezo vyote ninavyo. Nilipokwenda mbele zaidi nikakuta kuna mabango ambayo yamewekwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Wananchi ndio waliofanya kazi ya hiyo. Kwa kuwa mimi ni mwananchi na ni haki yangu ya msingi kutoa habari, nikaona vema nimpitie mheshimiwa mbunge nimuulizie. Mheshimiwa mbunge akanijibu akaniambia, kinachofanyika Bondo hicho wewe hakikuhusu, ila ngoja wafanyiwe kazi. Nikamuuliza mheshimiwa mbunge, hawa ni wapiga kura wako, kitendo kilichofanyika kule umekwenda kukiona? Akaniambia wewe acha tu, hawa wamevamia msitu. Nikamwambia vizuri, kama wamevamia msitu wana miaka mingapi mpaka sasa? Wana miaka zaidi ya 15. Wamevamiaje? Na hao watu wote ambao wanafanyiwa vitendo hivyo wametoka Singida, Manyara, Arusha, Dodoma, wako katika eneo hili kwa miaka 15. Serikali ilikuwa iko wapi? Akaniambia bwana, kama unanirekodi na kuomba usinirekodi. Nikamwambia mimi sikurekodi, lakini ninachotaka ni kupata maelezo kutoka kwako wewe kama mbunge. Afungue. Kama mnavyoona, hawa ni watoto wako porini, hawana baba, hawana mama, wako hapa porini mnavyoviona hivi. Lakini huyu ni mama ameunguziwa gunia 40 za mahindi na nyumba imechomwa. Hii hapa. Hana hata uhakika wa maisha yake yako wapi, huko porini. Lakini kuna mwingine tena, kuna nyumba ambazo zimechomwa. Ushahidi ni huu hapa. Hizi ni nyumba ambazo zimeunguzwa, lakini bado kuna ushahidi mwingine ambao umefanywa ni wa shule ambayo wanafunzi wanasoma na sasa hivi hawasomi. Hii wanahabari mnayoiona ni shule ambayo wanafunzi sasa hawasomi, imekatwa na chainsaw. Lakini bado pia kuna nyumba ambazo zimeunguzwa na moto mnavyouona wanahabari. Huu ni moto ambao unaunguza nyumba kama mnavyoona, lakini pia bado kuna nyumba nyingine ambazo hizi zote zimeunguzwa. Lakini pia kuna ushahidi mwingine ni wa mtu huyu yuko porini kwenye kichaka, watoto wake waliko hajui mpaka sasa hivi. Lakini pia kuna mazao ya mahindi mnavyoona, mahekta na mahekta haya yote yamefyekwa, yako chini, yote yamekatwa, hawajui hatima kwamba itakuwaje. Lakini pia kuna ushahidi wa huyu mzee alikuwa na mifugo, mpaka sasa hivi ng'ombe wake hajui walipo na mbuzi hajui walipo. Lakini pia kuna ushahidi ambao watu hawa wanapika ugali, wako porini, wameweka kwenye mti ndio wanakula. Ndugu zangu wanahabari, swala hili liliniuma. Baada ya kuchukua maelezo haya na vielelezo hivi kwa kupiga picha, nikaona hapana, nifuatilie vielelezo kamili. Ndipo nikafuatilia vielelezo kwa mwenyekiti wa Kigwama, aliponidokeza akanipa muktasari huu ambao ni wa tarehe 20, tarehe 6, tarehe 19 mwezi wa 6 2024, ulioeleza kwamba Bondo inatakiwa kuwa eneo la kuotesha miti, sio hifadhi. Maandiko mtayachukua wanahabari, yako hapa ndani na kila kitu. Lakini pia nikaona haitoshi vielelezo hivi kunitosheleza, nikaenda nikafuatilia wananchi wenyewe, nikaorozesha wananchi 728 ambao wananchi hawa wako kwenye kabla shahidi. Nitawakabidhi wanahabari ili muende mkachambue vizuri. 728 hawana pa kuishi, hawana pa kula, yani inasikitisha sana. Lakini nikaona hii kwa nini inakuwa DRC Congo?
Baba wa Taifa hajatuachia uhuru huu, inakuwaje Watanzania tunakuwa hivi? Nikaenda nikagundua tena swala lingine, nikapata nyaraka ambayo wanajeshi ndio wamefanya kazi ya hii, ushahidi wao ni huu. Wameweka vibao ambavyo eneo hili haliruhusiwi, ni onyo. Sasa sikufahamu hii ni TFS au ni wanajeshi, sikujua. Lakini bado nikafuatilia, nikapata nyaraka za ndani ambazo TAMISEMI ilitoa. Ukiisoma wanahabari, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 15 inaeleza wazi, hakuna kilichofichwa. Inasema kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Mabano mbili, kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kuwa huru na kuishi kwa uhuru, itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kukamatwa, kufungwa, kufungiwa, kuwekwa kizuizini, kuhamishwa kwa nguvu au kunyang'anywa uhuru wake vinginevyo isipokuwa tu BA katika hali na kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Katika kutekeleza hukumu, amri au adhabu iliyotolewa na mahakama kutokana na shauri au mtu kutiwa hatiani kwa kosa hili. Mimi nikaona wanahabari, haiwezekani. Mimi ni Mtanzania, ni haki yangu ya msingi kuitetea jamii. Kilindi hatukuwa na migogoro ya ardhi. Waliowaomba viongozi, waliowaomba watu wa Singida, Manyara, Arusha na Kilimanjaro waje wilaya ya Kilindi kwenye misitu ya pori ni serikali ambayo mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Arusha, wakati huo Manyara haipo. Wakaamua kuwaleta wananchi wilaya ya Kilindi na kuwapa maeneo. Lakini isitoshe hawa watu ambao wamevunjiwa kwa sasa hawakuijua Bondo. Hakuna anayefahamu Bondo. Wanaoifahamu Bondo ni wilaya, wanaoifahamu Bondo ni mkoa, wanaoifahamu Bondo ni kata, wanaofahamu Bondo ni kijiji. Ziko dokumenti hapo ambayo watu hawa walioteseka kule Bondo, waliovunjiwa, hawa watu wana nyaraka ambazo za kupewa maeneo haya na serikali za vijiji, si ndio serikali hiyo? Sasa leo wanafanyiwa unyama huu. Mimi nikaona hapana, ni haki yangu ya msingi kupaza sauti, niwachukue watu niweze kufika makao makuu Dodoma. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Dodoma toka nizaliwe, ili nije niwasilishe kilio hichi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikiwezekana hata Samia Suluhu Hassan, Mtanzania mwenzetu, mwana diplomasia, aangalie kilichotumika Bondo. Juzi wanamdanganya, wanamwambia Kilindi ni shwari, hakuna lolote, kumbe watu wanateseka wako polini. Hivi natamani wanahabari ningewachukua hapa niwapeleke mkaone Bondo kulivyochakaa, maana kumeoza, ili mkaone. Lakini kwa kuwa mimi ni binadamu na ni mwananchi wa kawaida na ni haki yangu, nimeona nilete kilio hapa makao makuu Dodoma, niweze kuzungumza na nyinyi wanahabari. Ikiwezekana kesho nimuone Waziri Mkuu aweze kunipa majibu ya msingi. Tanzania yetu tulioachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere sio hii. Upendo, umoja, ushirikiano. Lakini ukija baba wa taifa alitamka tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu ndio hawa wanaopigwa, ardhi ndio hiyo tuliowapeleka, tunawanyang'anya. Ndugu zangu wanahabari, haya ni matatizo makubwa.
Kwa majina naitwa Halima Saidi. Jamani, jamani, tunasikitika unyama tuliofanyiwa. Mimi mnavyoniona hapa ni mzaliwa wa Bondo na miaka sasa hivi karibia 56. Tangia nilivyozaliwa hapo nimekuwa mpaka nimefika hivi, sijawahi kulisikia hilo la kwamba Bondo kuna hifadhi. Hifadhi kweli ipo, lakini ni ndogo tu ya nyuki inayojulikana ambayo iko Mswaki. Lakini eneo tuliokuwa sisi, tuliozaliwa sisi, nimezaliwa nimekuwa mpaka nimefika saizi, sijawahi kusikia kwamba Bondo kuna hifadhi. Leo tumekaa tumejijenga na makazi yetu, tumepanda mamiti ya kudumu, tumejenga mpaka sasa hivi nimezeeka, nimezaa watoto 10. Mpaka sasa hivi nimezeeka. Leo nakuja nachomewa nyumba, naambiwa eti niondoke hapa, hii ni hifadhi. Yaani hicho ni kitu cha kushangaa kabisa. Nimechomewa nyumba yangu, magodoro, ng'ombe nikaacha, wakatokomea polini. Mpaka sasa hivi mimi ng'ombe wangu wamechukuliwa, sijui wameenda wapi. Nahangaika. Watoto walikuwa wanasoma, manguo, uniform zao, chakula zote zimezuiliwa shambani. Watoto sasa hivi wamekaa polini, hawawezi kwenda shule. Akienda shule ale nini? Avae nini? Hatuna cha kuwatunzia watoto. Mpaka sasa hivi shule zinakufa. Mama Samia, tunakuomba hebu tuangalie jicho la pili watoto wako. Tunateseka sasa hivi, watoto wanalala vichakani. Unakuta hata turubai hatuna.
Mvua ikija watoto wale wanaenda wapi? Tunaomba mama utuone kwa jicho la pili. Swala linaloongelewa hilo la hifadhi ya Bondo mimi silijui mpaka sasa hivi, silielewi limetoka wapi. Kwa hiyo naomba mama utusaidie, utuone kwa jicho la pili. Wanao tunateseka, watoto nakuta wameingia chini ya miti, watoto nakuta wamelala hivi, hata nguo za kujifunika hamna, chakula hamna. Hivi sasa chakula tunazo mashambani, lakini ukisema kwamba niingie shambani nikaibe, angalau nikaibe, chakula ni cha kwangu mwenyewe, lakini eti nikaibe. Nikisema niingie shambani nikaibe, nakula kichapo, mtu unapigwa nusu ya kufa. Watoto wanaenda kuchunga, akikutwa pembeni huko anachunga, mtoto anapigwa mpaka unamkuta amezimia. Mama, tunaomba tusaidie, tumekuja huku kwa uchungu, kuja kutetea haki zetu au kuja kutetewa na sisi wenyewe tunaumia. Mama yetu, tunaomba utusaidie na utuone jicho la pili, hatuna uwezo sisi. Na sasa hivi wakisikia tu kabisa kwamba kuna watu walioenda huko, wanatuvalia njuga, wanatusubiri eti tukifika huyo mtu akamatwe anyongwe. Na sisi tumekuja huku kwa uchungu, tunaomba sasa mtusaidie. Tunafanyeje mama? Hivi tumekuja twende ofisi ya rais, ya waziri mkuu, tunalala polini na hata nguo za kujifunika hatuna, mabegi yote ya nguo yameshaunguzwa, chakula ya kula watoto hamna, tunafanya kununua kibaba kilo moja moja tulishe watoto, na hela sasa ya kununulia tuitoe wapi? Hata kibarua hamna, maana mashamba ndio yale tuliyonyang'anywa. Utaenda kufanya kibarua kwa nani?
Mkuu wa mkoa alipita pale akituambia muondoke, wala hataki swali, anatuambia muondoke, gari ya matangazo iko mbele yake, gari inatangaza kwamba muondoke, hii ni hifadhi. Siku ile sisi tukashangaa kwamba gari hii ya matangazo na msafara huu wa mkuu wa mkoa ni ya nini? Kwanza ni tarehe 3 mwezi wa, ilikuwa ni mwezi, nadhani hata tarehe kidogo sikumbuki kwa sababu ni tishio. Haijapita siku 27 kaanza kuvunja manyumba za watu. Zaidi ya manyumba 2600 na wakazi 7,000, manyumba yao yalibomolewa huku wakiteswa watu wakiteswa. Nadhani kwamba manyumba yakaanza kubomolewa. Tulikuwa na maduka, mimi nilikuwa na duka pale, maduka ikabomolewa, duka la milioni 10, na kila mmoja alikimbia kinamna yake. Maana yake jeshi ina silaha, ni kwamba kila mmoja alikimbia kwa namna yake. Tuliteseka mpaka sasa hivi tulivyo, tumefika hapa, tunaelekea ofisi ya waziri mkuu. Ni kwamba tujue hatima ya Bondo. Sisi ni wananchi wa Bondo Mswaki, kata ya Komsanja. Tunateseka wilaya Kilindi, mkoa wa Tanga. Tunateseka hata sasa hivi. Hata rais wakati amefika pale kufungua shule, tulizuiliwa kwamba mtu tusimwone na bango. Na mtu yeyote sasa hivi hapa tuliko tunategemea kwamba hata hivyo, yani hata hivyo tuna wasiwasi kwamba tutakuja kuuawa, kwa sababu wanasema mtu yeyote akitoa taarifa maisha hana. Tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie katika hili. Tuko hapa tunalia kwa sababu ya uchungu, makanisa yamechomwa. Ina maana inaonyesha kwamba hii ni mateso makubwa, na rais hana habari, hatujui kama ana habari, sisi hatuelewi. Naomba tusaidie katika hili. Mimi sina mengi, yangu ni hii, ni kwamba tunaelekea kwenye ofisi ya waziri mkuu atuambie hatima yetu sisi bwana Bondo. Tunateseka na manyumba bado haijaisha kuanzia Januari tarehe 3 mpaka leo manyumba ni mengi haijaisha, bado wanachoma, alafu ukikuta wanakutesa kiteso cha ajabu sana. Unateswa mpaka unaona kufa. Yaani wanakutesa hata sasa hivi. Yawezekana hata mimi niliokuja huku ya kwangu ni ngumu, lakini naamini kabisa kwamba nife, lakini najua kabisa bwana Bondo ni kwamba tutafika mahali husika kama kutakuwa na mateso ya aina hii. Tulipewa ardhi na serikali ya kijiji na makanisa yamejengwa, makanisa 26, sio makanisa madogo, na yamevunjwa yote na wanaendelea kututesa sisi. Naombeni waandishi wa habari, sisi tumefika hapa, tumekutana njiani, sisi tunaelekea ofisi ya waziri mkuu atuambie hatima yetu, na pia Mheshimiwa Rais atusaidie katika hili, yale maaskari yasiwepo pale, maana maisha yetu ni magumu. Chakula kiko pale, tuna mashamba pale yameiva, mahindi yameiva, watu wanateseka, watoto sisi hatuna vyandarua, ni zaidi ya watoto wasiopungua 3,000 wanateseka, watoto hawana vyandarua, wanaweza wakaumbwa wakang'atwa na maumbu wakafa. Maumbu wakafa. Sasa kwa hali hii, naomba Mheshimiwa Rais utusaidie katika hili. Naomba tu utusaidie, maana tunateseka. Mimi sina mengi. Sijui sisi tunaambiwa mara ni jeshi, mara ni TFS, sijui kitu chochote kinachoendelea pale. Maana hata ukimpigia mbunge anakuambia kauli hiyo. Mkuu wa wilaya ukizungumza anasema hamna, kule ni msitu, wakati mahindi ya watu iko pale. Watu hawaendi, watu wanakufa na njaa baada ya muda mfupi, maana wamenyimwa chakula chao wanategemea kula.
Hamjawahi kupewa elimu yoyote?
Wala hakuna elimu yoyote. Kwanza hatukupewa elimu yoyote. Kuna mwaka fulani, mwaka wa 1019 walianza hivyo. Mkuu wa wilaya akaja akatuambia muondoke hapa. Na mkuu sisi tukalia tukaenda kwa waandishi wa habari. Na mkuu wa mkoa wakati ule anaitwa Martin Shekela akasema watu wakae, wasibuguziwe na mtu yoyote, waendelee kufanya kazi za maendeleo. Huyu mkuu wa mkoa ndio anatuanza tena. Kwani kila wiki ni mateso. Bondo kuna nini?
In fact ni msitu wa hifadhi ambao uko toka miaka ya 60. Kwa walikuwa wamevamia eneo la hifadhi ya msitu ambao walitakiwa kutoka, na walishawahi enda mahakamani na nafikiri walishindwa, walikuwa wanatakiwa kutoka. Kwa hiyo ilifanyika zoezi tu la kuwaondoa kwenye maeneo hayo.
Kabla Batilda, mkuu wa mkoa aliyekuwepo, kwamba waliruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kawaida za kiuchumi. Sasa hivi ndio inakuja tukio hili jingine.
Mimi sijawahi sikia mkuu wa mkoa niliyemsikia mimi ndo alitoa maelekezo hayo na walitakiwa kuondoka. Kikubwa tulitakiwa watii sheria, maana ni msitu wa hifadhi na huko kutoka miaka ya 60. Na in fact mtakiwa mjue dunia sasa inakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama tutaendelea kuathiri hivi vyanzo pamoja na mazingira, tafsiri yake tuna kama nchi tunaenda sehemu ambayo inawezekana ikawa ni mtihani. Kwa hiyo yale maeneo ambayo yametengwa kama hifadhi, hususan maeneo yale yalitengwa kama hifadhi ya misitu, kwa hiyo wao walitakiwa tu kutii sheria na kuondoka. Kwa hiyo limekuwa ni jambo la muda mrefu, hata kamati za bunge zilishaagiza na zilishaazimia mawaziri ile kamati ya mawaziri 8 nafikiri ilishatoa maelekezo. Jambo hilo limekwenda mahakamani na mahakama imerule out. Sidhani wala sioni kama kuna shida.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo, na unaona kwamba wananchi wako wanateseka kutokana na changamoto hiyo ya kupigwa na wajawazito kupelekea.
Rekebisha kauli kwanza, rekebisha kauli. Sio wananchi wanapigwa, lilikuwa ni swala la kuondolewa.
Hiyo kama wakiwa wanaondolewa, sheria inamtaka kwamba huyo mtu anayemuondoa ampige hadi kupelekea wajawazito kujifungua.
Wewe una uhakika na hiyo?
Ndio maana nakuuliza.
Maana wewe uliyesema cha kwanza itakiwa uprove.
Klipu zipo, ushahidi upo.
Sawa, maana kama wana uwezo wa kuchukua hatua basi wachukue hatua, lakini msemaji nafikiri umeshaelekezwa ambaye anastahili kusema, lakini jambo ambalo limetendeka na sidhani kama kuna shida.
Sawa, labda serikali imewaandalia mpango wowote wa kuwatoa hapo na kuwapeleka sehemu nyingine?
Ilikuwa ni eneo la uvamizi, na in fact sidhani kama kuna mwenyeji yoyote wa maeneo yale ambaye kaondolewa. Wale watu wote ni watu ambao walivamia.
Sasa walikuwepo tangia miaka 56, wengine wako hapo hapo na wamezaliwa hapo hapo.
Hakuna hiyo wewe unasema.
Mbona wapo wanaosema kwamba walikuwepo hapo na sasa hivi wana miaka 56 wamezaliwa hapo hapo?
Kwani aliyesema na mimi sio nimesema hivyo? Kwa kama wewe unasema alikuwepo na mimi nasema hawakuwepo.
Kwa hiyo ni sahihi wananchi kupata tabu kwa kiasi hichi.
Walivyoshindwa kesi mwaka juzi wakatoa notice ya kuondoka kwenye eneo la serikali. Hilo sio eneo la wazi, ni eneo la serikali, liko chini ya TFS. Sawa? Walipopewa taarifa hakuondoka. Kwa hiyo kwanza nikwambie wameondoka kwa taratibu zote za kiserikali, na mara ya mwisho kabla hawajaondolewa kwa nguvu, mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Buriani, Batilda Buriani alienda na viongozi wote wa TFS na mkuu wa wilaya na viongozi wote kuwapa taarifa siku 14 waondoke kwenye hilo eneo.
Wenye busara na hekima wakaondoka, wapo wachache ambao hawakuondoka. Kwa hiyo waliondolewa na serikali, wala hawakuondolewa na mtu mwingine yoyote. Wa wilaya na mkoa, sote tuliridhia kwamba eneo hilo liwe ni hifadhi ya msitu. Sina cha kuwasaidia. Nadhani kama unielewa vizuri, nikwambie hivi, mimi ni mwanamazingira, mbunge wa wilaya Kilindi, wala sina ugomvi nao, ni wapiga kura wangu hao, na kura zao nazitaka sana, lakini ukipima kura zao na mazingira, utaona mazingira na nafasi kubwa sana. Leo tupo, kesho hatupo. Leo Kilindi yote ukifanya iwe jangwa, mvua tutapata wapi?